Kama maafisa uchaguzi tuwatakie kila la heri. Hakikisheni mnazijaza fomu kwa ustadi kama ambavyo zinajieleza. Hatuna shaka mtazitazama kwa umakini, mzijaze nakala tatu kama ambavyo tumewakabidhini. Kama alivyosema afisa mwenzangu hapa, bado muda wa urejeshaji, kwa hiyo ndio maana mmepewa haki ya msingi ya kuzijaza polepole ili kusudi msizikosee. Na hakikisha fomu unayojaza ina muhuri hapo juu, usije ukarudisha fomu ambayo haina muhuri, itaonekana umejijazia wewe kutoka kusikojulikana. Ijaze kwa umakini. Mnaweza mkawa consult au mkaonana na viongozi wenzenu wa chama kwa maana ya maelekezo ya kuijaza kwa usahihi, msikosee, ili kusudi muepuke kutafutiwa sababu. Baada ya kusema hayo, mimi ninaitwa Mwalimu Rugenge, ni msimamizi uchaguzi mtaa wa Half London.
Kwanza kwa majina naitwa Diego Jackson Shongola. Matarajio yangu kwa mtaa wangu wa Sogea ni kufanya kazi kuleta maendeleo nikishirikiana na diwani wangu. Lengo letu ni kuleta maendeleo katika mtaa wetu wa Sogea.
Kipaumbele chako leo ni kipi?
Kipaumbele changu cha kwanza ni kuongeza vituo vya maji na vituo vichache, cha pili na barabara za kutupia mchanga.
Naam, kwa jina naitwa Jairo Sinzoa. Matarajio yangu ni mazuri. Kwa mfano kwa mtaa wangu wa Half London tumejipanga vizuri na tuna kilio kikubwa sana haswa cha barabara, na hili tumelia kwa muda mrefu sana, na hili kwa mpango nilionao kwa dhati kabisa, nahitaji kukaa na viongozi wangu wa chama na serikali pia, ili tuweze kuomba msaada wa kutujengea barabara hiyo, barabara nzuri yenye mafanikio makubwa kwa mtaa wetu wa Half London.
Tuelezee tukio gani ambalo mlikuwa nalo leo na wewe ni nani kwenye msafara huu?
Tukio la leo lilikuwa ni tukio kubwa sana, ni tukio kubwa sana ambalo kwa kweli ni historia kubwa. Tukio la leo lilikuwa ni tukio la kuchukua fomu kama mlivyoona umati wa watu wa wanachama wa CCM walivyo na shamra shamra na hamasa tulionayo sisi wanachama wa CCM.
Naitwa Mawazo Solo Mwakingili, ni mgombea wenyekiti katika mtaa wa Jakaya. Kwa ndugu zangu, tumeamua kugombea wenyekiti kwa sababu tumeona kuna sehemu ambazo kwa kweli zina shida, ndio maana tumeamua tujitokeze ili tuweze kutetea wananchi wetu, kwa sababu tumeona wana kero nyingi. Sasa tumeamua tuongozane kwa pamoja, na ukizingatia diwani wetu yuko makini sana katika kazi zake. Kwa hiyo tumeona tushikamane kwa pamoja ili tuweze kutia nguvu ili serikali yetu ionekane inafanya kazi.
Zoezi limeendaje la uchukuaji?
Zoezi la kuchukua fomu limeenda vizuri sana kwa kweli, tutajitahidi sana kulingana na walivyotuelekeza wasimamizi ambao wameweza kutupatia fomu, nadhani wametuelekeza vizuri, tutazingatia kwa hilo kwa sababu tuko makini sana.
Asante. Kwa majina naitwa Lexon Bitson Mwaliego, ni mwenyekiti mtaa wa Ikulu ambaye natiania, ambayo leo kama mnavyoona tuko kwenye tukio hili la uchukuaji fomu. Nafikiri lengo la kuchukua fomu na kutiania hii ni kuhakikisha kuongeza nguvu ya maendeleo katika mtaa wa Ikulu kata ya Sogea, huku nikishirikiana na viongozi wangu, madiwani wangu, viti maalum, lakini na mheshimiwa diwani Mwavilenga. Kwa hiyo nimetiania kwa maana ya kwamba kwanza kutengeneza mshikamano ndani ya Ikulu, kuunganisha watu, lakini pia kutatua kero za wananchi vile vile na kuona vipaumbele vya wananchi katika mtaa wa Ikulu. Hivyo mimi nikiwa kama msimamizi wao.
Naitwa Chuki Alberto Stawe, ni katibu wa siasa na uenezi wa wilaya ya Momba. Siku ya leo ya tarehe 27 mwezi wa 10 ndio siku pekee ya kuanza kuchukua fomu, hasa fomu za serikali ya mitaa. Ndugu zangu, Kata ya Sogea, jimbo la Tunduma, kiukweli siku ya leo wagombea wote wa mitaa minne wamejitokeza kuchukua fomu, lakini pia wanachama wenye mapenzi mema wamekuja wengi sana, wamejitokeza wengi sana kama jinsi mlivyoona. Kiukweli tumezunguka mtaa wote huu, kata hii, kuhakikisha na kudhihirisha wazi kwamba kwenye kata ya Sogea kweli kuna wanachama wa CCM, sio wawili wala watatu, wako wa kutosha kweli kweli, na hata wenyewe wamekubali mziki ambao wameuona siku ya leo. Kiukweli kwa namna jinsi hali ilivyo, mitaa yote ni ya CCM. Kwa hiyo watu wasijidanganye, mitaa yote ni ya CCM kwa sababu wamejionea, lakini muda ukifika watu hawa wanachama wa mama mdogo wajiandae kipigo cha mbwa koko, watakipata kweli kweli. Kura mbili tatu zinawahusu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, wapelekeni taarifa, mwambie Sogea wamejipanga CCM. Pale sio kambi yenu kama mnavyojinadi mitaani humo kwamba eti pale Sogea ndio kambi ya Chadema. Sio kweli, kwa sababu ingekuwa kambi yao leo tusingepata zaidi ya watu 200 300 ambao wamesindikiza wagombea kwenda kuchukua fomu. Kwa hiyo nyewe waambieni kwamba wanasogea wameona maendeleo aliyoyafanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi ni nzuri, maendeleo wameyaona, vituo vya afya vimemiminika, magorofa yako hapa, kwa hiyo kazi ni nzuri. Mheshimiwa Silinde kiukweli tunamshukuru sana, lakini naamini watakaopatikana leo wagombea waliopatikana waliokwenda kuchukua fomu leo wataenda kusaidia kazi hii. Kwanza naamini nawashukuru sana kamati ya siasa pamoja na nani, pamoja na viongozi wa hawa madiwani wa kata hii. Diwani wa kata hii Mheshimiwa Mwavilenga pamoja na madiwani wa viti maalum wawili Mheshimiwa Fane pamoja na Neema Mgedera, wamefanya kazi kubwa sana. Nawashukuru sana na Mungu awabariki. Lakini uchaguzi wa tiripu hii wasiuchukulie poa. CCM hapo itachukua mitaa yote, wakae kwa kutulia. CCM endelee kuhudumia watu, sio maneno maneno ambayo wakichukua wao wanaanza tu kupiga stori huko, lakini maendeleo hakuna. Ndugu zangu, mimi nadhani waandishi wa habari, nimalizie tu kwa kusema hakuna chama bora Afrika ambacho mpaka sasa kinapendwa na kila Mtanzania, kinapendwa na kila Mwanaafrika kama CCM.